Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linawatangazia wananchi wote kuwa maonesho ya 6 ya mifuko na programu za uwezeshaji mwaka huu yatafanyika mkoani Kigoma katika uwanja wa Mwanga Center kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu. Mgeni rasmi katika maonesho hayo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wafanyabiashara, wajasiriamali na taasisi zinazotaka kushiriki wanaweza kuwasiliana kupitia namba 0687013990 au 0718191363. Wananchi wote mnakaribishwa kuweza kuifahamu mifuko ya uwezeshaji na programu za uwezeshaji na hakuna kiingilio. Tangazo hili limetolewa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kwa upande wa huduma mpya, Hospitali ya Benjamin Mkapa imeanzisha huduma ya upandikizaji uloto bone marrow transplant kwa watoto wenye sickle cell na wameshawafanyia watoto watatu kuanzia Januari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima, nimsimamishe mtoto wangu Elisha John. Elisha John ana miaka 11, amezaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Mama yake ametueleza badala ya kwenda shule anahudhuria miezi mitatu tu. Mtoto mwenye sickle cell anaishiwa damu, mara anaumwa viungo, mara anaumwa hivi. Madaktari wetu hawa wamejiongeza. Mwanangu Esther John. Esther John ana miaka 6. Amemchangia kaka yake uloto. Uloto ni sawasawa na kwenye nyama kuna ule kama tunauramba ule unauvuta ule uteute, nadhani mnaujua bone marrow. Kwa hiyo Esther ametolewa bone marrow akamuingizia kaka yake. Madaktari wetu wamepima mara 3, wamemuona Elisha hana tena ugonjwa wa sickle cell. Mheshimiwa Naibu Spika, dakika 5 nitumie fursa hii kwanza kumpongeza baba na mama Elisha kwa maamuzi walioyafanya. Wangesema mwanangu Esther namtoa kidude, labda wataenda kumchokonoa, lakini wamewaamini madaktari wetu. Lakini kipekee nipongeze jopo la wataalam bingwa wa kitengo cha kupandikiza uloto wakiongozwa na Dr. Stella. Dr. Stella, naomba usimame, mwanamama wa Kitanzania. Dr. Shakilu Jumanne pamoja na wauguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge, hawa ni vijana wetu wa Kitanzania wamejiongeza. Lakini kipekee nimsimamishe mkurugenzi mtendaji wa Benjamin Mkapa, Dr. Chandika. Kwa nini namsimamisha Dr. Chandika? Serikali tumewapa vifaa tiba. Gharama ya kumfanyia mtoto mmoja ni takriban bilioni 58. Hospitali wamejichanga wenyewe wakawalipia wagonjwa hao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vipaumbele vyangu tutaonyesha nini tunafanya kama serikali kuwaunga mkono madaktari wetu bingwa waliojiongeza na kufanya kazi kubwa na nzuri.
Supermed Sanitary Pads feel different.